Kikamilifu mpaka sasa hivi kwenye maafa na majanga mbalimbali, wakati tunavyoongozwa tunajaribu kushiriki. Lakini leo wakati tulikuwa tumesimama hapa, nilikuwa na teta na mganga mkuu hapa, ameweza kunifungua macho zaidi kwenye mambo mengi zaidi ya maafa na majanga ambayo naamini leo tutayaelewa ili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunajua kuna mambo mbalimbali yale yanayohusu kwa mfano mama na watoto, yale yanayohusu nadhani vifaa tiba na usafiri za magonjwa, vitu kama wodi za wakina mama na watoto, vyumba vya upasuaji, magonjwa yasiyoambukizwa na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja leo, angalau tumepata mwanga na elimu kidogo zaidi na tumeyasikia, na ningeomba kama tungeendelea kupata hizi taarifa kutuelimisha, nadhani tutayafanyia kazi kuweza kushiriki kamilifu na mkoa wetu. Tunashukuru kualikwa leo hapa. Pia mikutano kama hii yakiendelea kufanya, nadhani hata kimawazo tunaboreka na tunaendelea kuelewa. Unajua uelewa, kila mtu yuko kwenye maisha yake anaendelea nayo, lakini vikao kama hivi vinajaribu kutusaidia kuelewa zaidi kwenye sekta hii ya afya. Kwa hiyo pia ningependa kumaliza kwa kutambua watumishi wote wa afya. Kwa kweli jamani, wote tuunganike tuseme watumishi wote na wa afya oye! Watumishi oye! Nadhani pamoja na mkoa kutambua, lakini sisi raia na taasisi mbalimbali tunatambua ujasiri wenu na utayari wenu kila mara kwa kazi nzuri mnazozifanya, na Mungu awajalie kuyafanya zaidi na awalinde, kwa sababu kazi hizi sio rahisi. Kwenye sekta ya afya kazi sio rahisi, na Mungu awalinde na kuwawekeni salama salmini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupewa nafasi ya kuongea.